Mwanaume anapokuapproach ya kuoa akataka lale na wewe bila kuoa kabla hujaingia kwenye ndoa, kimbia. Alafu shukuru Mungu kakuonyesha huyo ni kenge. Lakini angalieni nyinyi mlivyokuwa wajinga, hata mnaowaomba washauri ni watu wa kipuuzi. Eti mwanaume anakutongoza, alafu anakuambia tupige game. Wewe unamwambia atupige game mpaka tuingie kwenye ndoa. Mwanaume alivyo anaanza kukustress. Utakuta mkikutana mambo fresh. Hakuitikii kama mwanzo. Pita mambo fresh. Mbona umebadilika? Amna, wewe si unajiona keki. Mwanamke sio wewe tu, wanawake wako wengi. Na wewe ulivyokuwa mjinga unaenda kuomba ushauri kwa shosti. Sasa huyu shosti unaokwenda kumuomba ushauri, unamjua yeye maisha yake? Eti shosti, Abdalla amenitongoza afu anataka. Shosti anakuambia acha ujinga. Acha ujinga, changamkia. Kwa sababu anakushauri yeye sio single. Nisikilize, mshauri wako namba moja, usiende kutaka ushauri kwa kitu chochote kinachokwenda against na Mungu. Unatakaje ushauri kwa kitu ambacho majibu unayo? Halafu huyo shosti anakuambia acha ujinga, umepewa bure, toa bure. Kwani wokovu huo? Halafu angalia kitu kibaya usichokijua, huyu mwanaume akilala na wewe anakudharau nafuu asingelala na wewe. Sasa angalia walivyo, aliyehitaji sex kabla ya ndoa, akisha kulala, wewe unajua nimemprotect atanioa, anakuacha. Sasa kipi kibora? Uachwe ujaliwa, uliwe uachwe? Hakuna kitu kizuri kwenye hii dunia kama niachwe sijaliwa. Hata yule kijana wa kiume akiniona ana heshima na mimi, hata asiponionyesha heshima direct, atanionyesha akiwa na wenzie kwamba yule binti anajijua, anajielewa, yuko smart. Kwa hiyo mimi niwaombe wadogo zangu, anza kujiupdate wewe mwenyewe.